Siku ya leo na sisi kama wachezaji tupo vizuri kutokea ambapo tumetoka kwenye mchezo wetu ambao tumecheza wiki iliyopita, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi ambayo tunaendelea na benchi letu la ufundi wanatuandaa vizuri. Kwa hiyo tuko vizuri kwa ajili ya kukabiliana na mchezo wetu wa kesho.
Naitwa Thamani Gihenda kutoka TBC. Zawadi, Yanga wanakwenda kuandika historia kwenye mchezo huu, hilo linawapa ugumu gani wa kwenda kupambana kuhakikisha historia hiyo inakwenda kutimia?
Sidhani kama kuna ugumu wowote, lakini historia ipo na sisi kama wachezaji kitu ambacho kikubwa tunachokilenga zaidi ni kuvuka katika hii stage ambayo tuliokuwa nayo. Unajua ni muda mrefu sasa kwamba timu yetu haikuwa katika muonekano mzuri au katika ushindani mzuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo morali ambayo tulikuwa nayo kuanzia tunaanza katika msimu huu katika mashindano ya kimataifa ilikuwa ni kubwa sana, namna ya kuweza kuvunja huu mwiko au hii rekodi ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo kwa hatua za nyuma ambazo tulikuwa nazo ilikuwa ni ngumu kuliko hapa ambapo tumefikia katika kutaka kuvunja historia, kwa sababu mpaka hapa tumefika pia kwa klabu naweza kusema imepiga hatua kwa miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo nyuma, sio sasa hivi, lakini hiyo haituondolei kwamba tusiendelee kupambana. Tunataka tuendelee kuweka rekodi zaidi ya hii ambayo tulikuwa tumeweka sasa hivi. Kwa hiyo si mchezo ambao ni mgumu katika historia, ila ni mchezo ni mgumu katika kuvuka hatua inayofuata. Kwa hiyo naamini sisi tuna nafasi ya kuweza kukabili.
Swali lingine? Okay.
Naitwa Msabaha kutoka Wasafi. Mbali na nia ama dhumuni la kusonga katika hatua inayofuata, Wanayanga wanataraji kupata burudani katika mchezo wa kesho. Mbali na hilo, kuna kitita ambacho kimewekwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikoje hii? Ina motivate kwa kiwango gani? Na je, Wanayanga watashuhudia burudani katika mchezo wa kesho ama itakuwa ni mchezo wa kimkakati kufikia azma ya kutinga katika hatua ya nusu fainali?
Kimkakati au kimalengo au katika plani namna ya kucheza, na mwalimu ni ameshazungumza, yeye ni mtaalamu wa mambo ya tekniki, lakini sisi kama wachezaji tunafuata maelekezo ya mwalimu ambayo yeye ametuelekeza. Lakini nahisi tokea tumeanza msimu huu wa 2021, 22, 23, nahisi tulikuwa na michezo mizuri zaidi na burudani ya kutosha. Kwa hiyo naamini falsafa yetu bado inaendelea. Washabiki wetu waendelee kuja kwa wingi, na sisi kama wachezaji tutawafurahisha kuwapa burudani ya kutosha na matokeo mazuri tuweze kuvuka katika hatua inayofuata. Kuhusu hamasa ya mama yetu, sisi kama wachezaji inatupa hamasa kubwa sana, na ukizingatia yeye mwenyewe huwa anakuwepo na ya pesa inatuhamasisha, lakini hamasa kubwa ni yeye zaidi kukaa kutuangalia, ile tu peke yake sisi kwetu inatumotivate kwa asilimia kubwa zaidi hata ya pesa. Lakini huwezi kupata tu motivation ya kuangaliwa na rais pasipo kumotivate pia na pesa. Kwa hiyo pesa ipo, lakini pia hamasa yetu kubwa ipo sana kwa mama namna ya kutuangalia.
Thanks. One minute for the photo.
Dans le football moderne, il ne faut pas rester tout le temps sur des noms, le même nom, le même truc. Chaque match, il a ses spécificités. Il y a des moments où des joueurs arrivent au moment important qui ne sont pas en forme. Il y a des joueurs qui sont fatigués, tellement nous avons joué sur 2 années maintenant, vraiment une charge de travail et des matchs très, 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 très durs. Très, très durs pour le joueur. C'est normal qu'il y a des joueurs que la forme baisse. Il y a des joueurs qui étaient sur le banc, mais la forme, elle revient. Encore une fois, il y a des aspects tactiques.
Particularité tactique du match. Il y a un match qui demande ce genre de joueur et des matchs qui demandent un autre genre de joueur. Donc, tout cela fait qu'il y a toujours des changements. Il y a souvent des changements. C'est normal puisque l'adversaire, il change. C'est normal parce que la forme, elle change. Elle est pas, elle est variable. Donc, le choix de l'entraîneur aussi, il est variable par rapport à tous ces variables-là. Vous comprenez? Donc, de nom, non. Si on compte seulement de noms, pour moi, c'est pas un paramètre, c'est un paramètre pour les supporters. Vous savez, les jours qu'on met la formation, chacun dit oui, moi je préfère ça qui joue. Ça, c'est pas grave, c'est pour les fans. Mais pour le staff technique, il doit être responsable. Responsable et pas tenir compte de tout cela, et pas tenir compte des sentiments, et pas tenir compte de noms de joueurs. C'est pas les noms qui jouent, c'est les qualités et la forme du joueur qui jouera. Et il faut respecter cela. Je demande à tout le monde de respecter tout cela. Vraiment, on doit évoluer dans notre culture footballistique, ici aussi, en Afrique et en Tanzanie, en Maghreb, partout. Il faut arrêter que les fans discutent pourquoi celui-là il doit jouer, pourquoi il a sorti celui-là. On doit avancer si on veut faire promouvoir notre football.
Nitakachokifanya huwa kinafanywa na makocha wengine wote duniani, sababu kubadilisha wachezaji kwenye timu ni jambo la kawaida sana tena sana katika professional football. Kocha anabadilisha wachezaji kutokana na game ambayo iko mbele yake. Labda anaangalia mfumo ambao naenda kucheza mimi inahitaji wachezaji wa aina fulani, lazima kuna mabadiliko ambayo itafanyika. Sio kama lazima wale wale ambao mashabiki mmezoea kusikia majina yao ndo lazima wawepo. Pia tunaangalia na performance mazoezini, unajua huyu amedrop ama yuko vizuri, anaweza akaingia kwenye mfumo ambao nitakaocheza nao kesho, ama pia hawezi, sababu wachezaji nao ni binadamu. Kuna wachezaji wengine ambao miaka miwili sasa kila mechi wanacheza, lazima pia na wao mili ipate kupumzika. Wanaweza kawa kutokana na kucheza sana anaweza kadrop. Kuna mwingine mchezaji anaweza kakaa bench, akiingia anakuwa mchezaji anafanya vizuri tofauti hata na wale walioanza. Lazima tuwe tunawapishana, tunawabadilisha kutokana na formation ambayo itachezwa. Kama formation yangu inahusu mchezaji fulani ndio inabidi acheze, anaendana na formation, basi yule mimi nampanga. So tukubaliane kitu kimoja, mashabiki tuache hicho hilo zama ya kupangiana wachezaji, lazima mchezaji fulani awepo, lazima mchezaji fulani awepo. Hata ukiangalia Maghreb, Ulaya, sehemu zote kocha huwa anakuwa na kikosi kipana na.